Yes, tunafahamu ukaribu wa msanii Harmonize na Majizo ni watu wa karibu sana, lakini pia ni wafanyabiashara ambao ni wa karibu. Unajua Harmonize ni msanii, lakini pia Majizo ni mmiliki wa chombo cha media, so wamekuwa ni washikaji wa muda mrefu sana, na kuna baadhi ya concept za mtu kama Harmonize zimekuwa zikipostiwa na EFM.
Na hata mara ya mwisho Majizo
Aliposti kuhusu show ya Harmonize akaandika "We are ready for 25 December show Harmonize EFM." Harmonize akaandika "Let do this big boss." Aliandika pale big boss. Harmonize alikuwa na show yake ile ya pale Arena na watu wengi waliweza kuhudhuria kusupport na nini, mziki mzuri unajua. So na si mara ya kwanza kumwona Harmonize na bwana Majizo wakiwa karibu wanapiga story na nini na nini, so ni mara nyingi tu. Sasa Harmonize mpaka sasa hivi bwana kwenye posti zake hajasema jambo lolote lile, hajazungumza jambo lolote lile juu ya kuchukuliwa kwa watangazaji wakubwa, kwa sababu itakuwa ni pigo katika kampuni kama EFM. Unajua kivyovyote vile katika biashara mtu yoyote akiondoka ama mtu muhimu akiondoka, kunakuwa kuna mambo mengi sana. So mpaka hivi sasa hajasema jambo lolote lile Harmonize maybe la kuzungumza, kumpa moyo, kumfariji bosi wake. Hajasema jambo lolote lile, hajazungumza jambo lolote lile kuhusu hiko kitu. Unajua watu wengi wanashangaa Harmonize, lakini Harmonize ni muumini wa kusema neno kwamba never give up, kila kitu kinawezekana. Unajua Harmonize, unajua ni jamaa fulani hivi, yani mpambanaji mbishi kwamba hakubali kukata tamaa. So mpaka hivi sasa Harmonize hajasema jambo lolote lile na hajazungumza jambo lolote lile kuhusu watu wa kuondoka. Na labda nikumbushe nyuma kidogo, Majizo kuna wakati alikuwa anaposti mambo marefu sana. Kimfano kama kuna issue moja alimposti Jonojoo akaandika part 1. Watu wengi wanafanya biashara ila bado hawajajua hata biashara ikoje. Ila kidesturi hapa Tanzania kuna wachuuzi hao na wanaitwa wafanyabiashara, ila tukiongea kwa lugha ya kibiashara hawa ni watega uchumi, kwa jina jepesi ni wafanyabiashara wadogo wadogo. So kitendo kibaya kuwa mfanyabiashara mdogo, ila ni vyema zaidi kujijua mapema kwamba upo katika kundi gani. Biashara mpaka kukamilika na hicho biashara lazima iwe na vitu vitatu ambavyo ni system, watu, bidhaa na huduma. Hivyo vitu vitatu ndio vinaunganisha biashara, ila kama biashara yako haina hivyo vitu, basi wewe ni mchuuzi tu, mfanya biashara mdogo. System ni system. Kwa nini nimesema biashara lazima iwe na system? Biashara yako inatakiwa iwe na mfumo ambao itakusaidia kusimama kwa biashara yako, lakini pia itakusaidia mambo mengi tu. Kila kampuni kubwa na kila mwenye kitu kinachoitwa biashara anatumia system. Hakuna siku hata moja ambayo kituo cha redio kitafungwa kwa sababu eti bosi anaumwa. Hakuna hata siku moja kiwanda kitafungwa eti mtoto wa bosi ni mgonjwa. Hakuna hata siku moja benki itafungwa kwa sababu kuna mvua kubwa na hakuna umeme. Naomba nikupe mfano kidogo tu. Unakumbuka kipindi kile kupotea kwa Mo, hakuna kiwanda kilichofungwa kwa sababu tayari hiyo biashara yake ipo katika system. Kwa hiyo system inaendesha biashara yako bila hata wewe kuwepo au bila uwepo wako, lakini biashara inaendelea na inakumbuka siku ya msiba. Unakumbuka siku ya msiba wa Mengi, biashara zake ziliendelea. Hiyo ndio maana ya system. Hata bosi asafiri kwenda wapi, biashara zake zitaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kuna watu leo wakifa na biashara zao zimekufa sababu biashara zao hazina system. Kuna watu wakisafiri biashara wanafunga, akisharudi tayari wateja washamkimbia. Kuna watu mvua ikinyesha haendi dukani. Kuna watu hata muda wa kufungua biashara pamoja na kufunga haujulikani, hata bei ya bidhaa yake haijulikani kabisa, haina mpangilio. Tatizo ni ukosefu wa maarifa ya system. Ni mojawapo ya kitu muhimu sana kwenye biashara yako. Tukutane kwenye part 2 tuzungumze vipengele vilivyobaki. So hapa bwana ilikuwa ni mambo ya hawa watu maybe kwa sababu wanataka kuondoka, na hata sikumwona Harmonize pia kucomment katika haya. Akaandika part 2 bwana. Part 1 tulishia kwenye system, naomba tumalizie vipengele vilivyobaki, na kama part 1 ilikupita rejea katika posti yangu ya nyuma ili tuelewane. Ya pili ni watu. Kwa nini watu? Nimekutana na watu wengi sana kwenye maisha. Wanapenda kusema mimi ni jeshi la mtu mmoja, lakini ukweli hakuna jeshi la mtu mmoja. Biashara inapokoswa watu wa kutoa huduma au kuuza hiyo bidhaa, Zako basi rejea mwanzo kwamba siyo biashara ila ni kitega uchumi tu. Biashara lazima iwe na watu wa kukusaidia, ila kama utafanya hiyo kwamba kila sehemu ni wewe tu, fata mzigo ni wewe, kuhudumia ni wewe, kufagia ni wewe, kushika pesa ni wewe, mbwembwe nyingi ila hakuna hatua yoyote. Hakika mimi sioni tofauti ya huyo mtu na jongoo, miguu mingi ila spidi ndogo. Kwa hiyo biashara lazima iwe na watu, ndio maana viwanda vina watu wengi, ila kuzalisha pesa nyingi. Kumbuka kuna vitengo tofauti tofauti, lakini watu wote hao watafanya kazi kufuata system inayosema. So bidhaa ya katika tatu, bidhaa, huduma. Kwa nini nimesema biashara lazima iwe na bidhaa au huduma? Naomba utambue kwanza, kutoa huduma hiyo ni biashara pia. Hauwezi kufanya biashara yoyote bila kuwa na hivi vitu, sababu vitu ambavyo ni biashara yenyewe. Na kama utatoa huduma au unauza bidhaa, na matumaini yangu mpaka hapo umenipata udhuri hapo. Baadaye akaposti afurahia kazi ya Majizo na nini, so akaandika hiyo na vitu vya mwisho kabisa akamalizia kushia kwamba kuna hili kundi ni watu wa kupenda kuonea huruma, yani ni watu wa kujiona wao ndio wana shida sana, wao ndio wana matatizo sana. Ni watu ambao ukiwaeleza shida zako wanazishusha zako kisha wanazipandisha zao. Hata ukitokea fursa ya kutengeneza kipato, wao ndio wanataka wakae mbele, yani muwaonee huruma. Sikia mwamba, ukitanguliza shida kwa watu hakika tutakuzika na shida zako. Tanguliza maarifa na ujuzi, hata chochote ulichonacho, lakini sio kutanguliza shida. Ukiwatangulizia shida zako binadamu watazichambua kisha watakuacha upambane nazo. Lazima utambue kwamba jukumu la maisha yako lipo mikononi mwako. Huruma ni kitu cha ziada tu, hauwezi kupiga hatua kwenye jambo lolote kama utasubiri kuonewa huruma. Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. So hapo unaweza kuona kwamba mambo yamekuwa mengi sana. So akashare story ya KFC, kama mzee Harland angesubiri kuonewa huruma eti kisa mzee sana, leo tusingekuwa na KFC. Harland Sanders ndiye mwanzilishi wa KFC, tafuta historia yake usome. So unaweza kuona hapo, hiyo ndio message ya Majizo bwana. So mimi niambie hapo kwenye comment yako, wewe unawaza nini kwenye maisha? Je, ni una deserve kuonewa huruma ama unatakiwa upambane mpaka jasho la mwisho kama kina Balki waliamua kupambana mpaka kwenye jasho la mwisho? So kwenye maisha tafuta nafasi ya kupambana. So mimi ni Kasamalu, usisahau kusubscribe Bongo Touch hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, au sio? Hakikisha unatufollow Bongo Touch TV. Tuambie hapo, je, ungetamani kumuona Harmonize anasema jambo lolote lile kuhusu Majizo? So tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment. Ushikaji ndio kama huo walokuwa nao wawili hawa.